Ningependa mimi Diva kufanya interview na rais wa TFF
Wallace Karia.
Wallace Karia. Leo nimemwandika.
Sisi, by the way, sio kwamba kwa ubaya, kwa sababu
Ngoja nijieleze mwenyewe muhusika. One of the thing ninatamani kweli, nilikuwa namwambia Jojo hapo nje, my brother, vipi ula Wallace Karia? Me, I would love to have interview with him. And it is not about sports. It is about maisha yake nyumbani, yani vile tunavyomshambulia nyumbani, ana comfort gani kutoka kwa mkewe? Wakikaa na mke wake wanaongea kuhusu mpira au wanakuwa a father, huwa anamsaidia mke wake kupika. On Valentine's Day alimnunulia kitu gani mke wake? Something totally different based on sports. And still it is about sports, lakini inaingia kwenye mahusiano. Yani we need to know about Wallace Karia, heartbreak yake ya kwanza ilikuwaje? Alisha kupata heartbreak, maana heartbreak nyingi za viongozi kama wale mpira. Kama hivyo leo tumemkanyaga kweli kwenye kumuongelea, hapana hapana, hufai kuwa kiongozi. Wewe unaongea based on your personal interest. Eh? Sasa ile ni kazi tu, changamoto, being criticized is just part of someone being a leader. Lakini nje ya hapo tunavyoku criticize Wallace Karia based on whatever umeongea kuhusu Young Africans and the Simba and Ligi Kuu, whatever. Ukirudi nyumbani tukikuvua Wallace Karia as a president of TFF, nyumbani na mke wako unaishije? Kama atataka hela, wallahi mimi naenda kuandika budget, namwomba Orest Kawau, my brother, tunajua unavyotupenda na kutujali. Sawa? Naambia my brother, you are the best leader jamani. Tag best leader wako ofisini. Mimi namtag kaka yangu kabisa Orest Kawau, Mr. Okay. Tunaomba budget. Tunamtaka Wallace Karia. Hata tumtake hata kwenye mambo sijui kuongelea. Ehe, pale Simba ikaweje? Umenielewa Onesmo? Hata tukiambiwa twende kwake, we are so ready to go Onesmo Lavidavi. Tukipewa budget akakubali, hata akitaka tumlipe hiyo interview tutamlipa. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa kitu tofauti. Kwa watu maarufu, you guys need to know that lifestyle sells. Mimi story zangu zinaendaga kuliko saa nyingine hata kipindi changu. Sema ukweli Onesmo.
Kabisa. Ila tutafanya utaratibu.
Fanya utaratibu, the best producer, nimekutengeneza kuwa mtangazaji, usini let down Onesmo.
Kabisa. Tutafanya.
Yeah, we need interviews like that.
Lovey Dovey.